Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Licha ya asilimia 67 ya Watanzania kujiajiri katika kilimo, lakini wanakosa utaalamu wa uzalishaji wa mazao kibiashara na taarifa za masoko kutokana na upungufu wa maofisa ugani. Tanzania inakadiriwa kuwa na uhaba wa maofisa ugani 12,000 kusaidia maofisa 3,323 waliopo sasa wanaohudumia vijiji 12,545 nchi nzima. Akifafanua kuhusu upungufu wa maofisa ugani, mkurugenzi msaidizi wa idara ya mafunzo, huduma za ugani na utafiti ya Wizara ya Kilimo, Dr. Kisa Kajiligi anasema sasa kuna umuhimu wa kuangalia teknolojia za TEHAMA kuwafikia wakulima.
Moja kwa moja kuanzia 2013 vyuo vyetu vya kilimo vinazalisha mabwana shamba. Tuna vyuo vya kutosha ukiunganisha na chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine, lakini wataalamu wakishamaliza masomo ajira imekuwa ni ngumu. Hakuna ajira ya wataalamu kwamba waende kwenye vile vijiji. Ina maana mpaka sasa hivi tuna karibu wakulima, tunasema wataalamu walioko sokoni wamefika zaidi ya 13,000, ambapo wangeweza kuajiriwa, wangeweza kukidhi mahitaji ya vile vijiji, kwa sababu lengo la serikali ni kwamba kila kijiji kiwe na mtaalamu mmoja na kila kata iwe na mtaalamu mmoja. Lakini utakuta kata moja inaweza ikahudumia, bwana shamba mmoja wa kata akahudumia hata vijiji zaidi ya 7 8, au kijiji kimoja, vingine ndio hivyo havina hata wataalamu. Kwa hiyo kitu kingine ni kwamba Wizara ya Kilimo kama wizara mama inasomesha wataalamu katika vyuo vyake, lakini wakishafika sokoni, anayetakiwa kuwaajiri hao wataalamu ni serikali za mitaa kupitia wizara ya ofisi ya Rais TAMISEMI, ndio ambao wanawaajiri wakulima. Sasa inategemea kwamba halmashauri, je, ina uwezo wa kuajiri wataalamu waliopo ambao wako sokoni? Halmashauri isipokuwa na huo uwezo, basi wataalamu wamebaki mitaani. Ndio maana tunasema vijiji havina wataalamu, lakini sio kwamba wataalamu hawapo, wapo, lakini wako mitaani, hawajaweza kuajiriwa na halmashauri kwa ajili ya kuweza kupangwa kwenye. Sisi kama wizara, baada ya kuona kwamba kuna muhimu wa kuingiza kutumia simu za mkononi kutumia katika kupeleka elimu kwa wakulima, tulikaa chini, tukaja pale kwa wenzetu watu wa COSTECH pale, tukawauliza jinsi gani wanaweza wakatusaidia kufanya hiyo budget. Kwa tukakaa nao, kwa kweli mkurugenzi wa pale sayansi na teknolojia alituma wataalamu kule Wizara ya Kilimo, tukakaa nao wakawasilisha mada na kuona umuhimu wa hiyo kutumia simu ya mkononi kupeleka elimu kwa wakulima. Baada ya kukaa chini tukajadiliana na wale wataalamu, tukakubali kuafiki kwamba kweli kama wizara tunatakiwa kutumia hiyo simu za mkononi. Kwa hiyo pesa ambazo zilikuwa zinatakiwa kwamba tuwe na chumba maalum ambacho katika hicho chumba tuwe na wataalamu wa kutoka kila idara, kusudi simu ikipigwa kutoka kwa wakulima ikiingia kwenye kile chumba, mtaalamu husika atatoa jibu la moja kwa moja kurudisha kwa wakulima. Kwa hiyo baada ya ile budget kupigwa na wale wataalamu wa COSTECH, tukaiwasilisha kwa katibu mkuu. Kwa hiyo katibu mkuu akatushauri kwamba tuingize kwenye bajeti ya wizara. Kwa tukachukua ile bajeti tukaingiza kwenye bajeti ya wizara, lakini kutokana na ufinyu wa bajeti ya serikali, wakati wanapunguza bajeti ya Wizara ya Kilimo, na ile pia ikapunguzwa, kwa hiyo haikuweza kwenda mbele. Kwa hiyo kitu ambacho tunafanya, tunajaribu kutafuta wadau tofauti tofauti, wadau wetu wa maendeleo, ili tuweze kukaa nao pamoja na makampuni ya simu kama TTCL, Vodacom, Tigo, Airtel, ili tuweze kukaa pamoja tuone jinsi gani tunaweza tukalibeba ili wazo kwamba kwa kutumia simu za mkononi tunaweza tukapeleka elimu kwa wakulima. Kwa hiyo
Kutokana na upungufu huo, wadau wa teknolojia na mawasiliano na kampuni za simu zimeanza kubuni njia za kuziba pengo hilo kupitia simu za mkononi na programu za simu ili zitoe ushauri kwa wakulima. Mtafiti wa kilimo kutoka kituo cha utafiti cha TARI Naliendele, Happy Daudi, anasema kituo hicho Kinamkamilisha majaribio ya teknolojia inayoitwa Ushauri Hotline.
Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza na kampuni ya simu Tanzania pamoja na Wizara ya Kilimo kuhusu software ambayo inatoa ushauri wa kilimo kwa wakulima. Hii inaitwa Ushauri Hotline, ambapo mkulima anaweza akapata utaalamu wa kulima kilimo kwa kutumia kwa kuangalia kwa kutumia kwenye simu. Atatumia tu ni simu ya kawaida ambayo sio smartphone, ni simu tunasema simu za tochi hizi za kawaida. Kwa hiyo mkulima pale anaweza akabonyeza namba ambayo tunaita labda special number. Kutoka pale simu yake ataweza kusikia maagizo yote kuanzia anapo muda wa kupanda hadi masoko ya zao husika. Vile vile inampa nafasi ya mkulima kuchagua kama hana swali atabonyeza namba nyingine ambayo itamwambia labda namba 4 au namba 1. Ile namba akibonyeza ataweza kuuliza maswali ambayo yale anaona katika yale maelezo ambayo yamerekodiwa katika software haya hajampa majibu ya maswali yake. Kwa hiyo anaruhusiwa kumuuliza mtaalamu na mtaalamu atapokea yale maswali na atarekodi sauti yake kutokana na yale majibu atampa mkulima. Kama mkulima hajaelewa, anaruhusiwa kuuliza tena ili aweze kupata majibu. Hii inatusaidia kwa sababu tunajua tuna mabwana shamba na mabibi shamba wachache Tanzania. Kwa hiyo hatuwezi kufika kila kijiji kwa kuenda kwa bwana shamba mmoja mmoja. Kwa hiyo lakini mkulima yule ambaye ataweza kupata hata huduma ya bwana shamba na bibi shamba, anaweza kupata huduma ya hiyo extension kwa kupitia simu yake ya mkononi ambayo hajaona. Sasa hivi kwa Tanzania tunajua karibia kila mkulima ana simu ya mkononi na hahitaji kusoma wala nini, kitu cha mtu anapiga, anasikiliza, akiona majibu hajapata anabonyeza na anauliza, anaweza akajibiwa yale maswali yake. Kwa hiyo ni utaalamu ambao utasaidia vile vile Tanzania yetu, sababu tunajua tunategemea kilimo. Lakini kilimo bila utaalamu ni vile vile unaweza kupoteza nguvu. Watu wanalima, inabidi tulime kilimo cha tija. Kwa hiyo wakulima wakipata ule utaalamu na service kutoka kwa wataalamu wa kilimo, wanaweza kulima kilimo chenye tija na kuinua uchumi wa mkulima mmoja mmoja na vile vile uchumi wa nchi kwa ujumla. Nyingi hii software anaweza kuipata kwa kuwa anasajiliwa. Kuna watafiti ambao wamesajiliwa au wataalamu ambao wapo Naliendele wamesajiliwa, lakini hao wataalamu ambao wapo Naliendele wanaweza kusajili mabwana shamba maeneo yao. Kwa hiyo bwana shamba anakuwa na mamlaka ya kumsajili yule mkulima wake, na mkulima akishasajiliwa basi ile software anaipata. Ambao changamoto ambao tunayo na ndio tunayoongelea hapa ni kupata namba ya Tanzania. Kwa sasa hivi tulikuwa tunatumia namba ya Kenya ambayo tunajua wote kutumia namba ya nje ni gharama. Kwa hiyo lakini kwa kuwa tulikuwa tunafanya kwa ajili ya nanili ya project ambayo ilikuwa inafadhiliwa na watu wa EU. Kwa hiyo kidogo walikuwa wamechukua ile charge, lakini project mwisho zinaisha. Lakini hichi kitu ni kizuri kwetu. Kwa hapa tupo kwa ajili ya kufanya maongezi na makampuni ya simu ili tuone ni jinsi gani tunaweza kumsaidia mkulima wa Tanzania. Kama itakuwa kwa hao wanaoendesha labda wanani, hata mkulima kupiga baadaye akipata labda hiyo namba ambayo itakuwa ni ya Tanzania, inaweza ikawa ni free, wakiamua hao itakuwa kwa cost ambazo zipo chini kidogo. Kwa hiyo mkulima kujiunga ni bure, kuunga hiyo mtaalamu ni bure. Kwa hiyo
Teknolojia kama hiyo inafanywa na kikundi cha Agrobot ambapo kiongozi wake Bresi Mkongolwa anasema.
Tulipata wazo la kuanzisha mradi huu baada ya matatizo ambayo wamekuwa wanakutana na wakulima katika kufanya kilimo chao cha kila siku. Wakulima wanahitaji taarifa sahihi ambazo zitawasaidia katika kupata mazao mengi na bora. Kwa hiyo tuliamua kuanzisha mfumo huu ili kuwasaidia wakulima kupata taarifa hizo, ambapo tulitaka tuweke kitu ambacho kitawapa taarifa sahihi lakini katika urahisi mzuri zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Esoko Patrick Kiao anaelezea teknolojia inavyowafikia wakulima wengi kupitia simu za mkononi.
Jikita kwenye TEHAMA. Kwa hivyo tumetengeneza hizi application ama system ambazo zinasaidia wakulima kupata mafunzo kupitia kwa simu zao, aidha zile simu za kitochi ama simu janja. Kwa hiyo hizi wakulima wanaweza wakapata ujumbe mfupi ukiwapa mafunzo kuanzia wakati wanatayarisha mashamba hadi muda wanafikia kwenye masoko. Pia tuna hiyo application inaitwa Knowledge Plus ama K Plus ambayo inawezesha wale wakulima waweze kupata mafunzo zaidi kwa kupitia kutumia video. Zile video pia zinakuwa na information kutoka muda wanaanza kufanya maandalizi hadi kufikia kwenye masoko. Kwa hiyo hizi video kwa sasa tunaweza kuweka video za zao la mahindi, Kuna pia video za zao la ufuta na pia kuna zao la muhogo, lakini pia tunaendelea kuongeza yale mazao ili tuweze wakulima zaidi waweze kupata manufaa ya hizo system zetu.
Mkulima anapataje service yenu?
Mkulima anapata service kwa kujiunga. Kuna neno anatuma kama muda wa 88 tulikuwa tunawaagiza watume jina 88 kwenda kwa namba yetu ya ofisi ambayo labda niangalie alafu, lakini nitaitaja baadaye alafu itawekwa.
Ambayo ni ngapi?
Kwa hivyo akituma ile message anaweza kujisajili yeye mwenyewe na akaanza kupokea zile huduma moja kwa moja.
Mmeshafikia wakulima wangapi?
Kwa sasa tunafikia wakulima karibia 150,000 kwenye mikoa 14 Tanzania.
Mikoa mingapi? Na
Kwenye huduma hii ambayo ni SMS ni kunakuwa kuna campaign ama kunakuwa ni kama message zinatumwa la zao fulani kwenye msimu fulani. Kwa hivyo msimu unapoanza ndio anaanza kupokea zile message kama ameshajisajili. Kwa hivyo atapokea zile message hadi ifikie wakati wa kwenye message sasa. Ikifikia kwenye video naye, kama kikundi, kama wana simu janja, wanaweza wakajisajili wakapokea yale mafunzo moja kwa moja kwenda kwa zile simu zao, ili wakaweza kujifundisha hao wenyewe pale kwenye kikundi.
Subscribe MCL Digital.